Tuwe ni Waislamu wazuri. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani katika dunia. Na Mwenyezi Mungu aimalize vita. Hatutaki vita, tunataka amani. Na kwa kuchinja amani itapatikana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kuondoa matatizo zaidi ya kuchinja. Ndugu yangu Muislamu, tukachinjeni. Sasa tutaondoka hapa tukachinje. Tukichinja amani itapatikana katika dunia, amani itapatikana katika kila mahala, na Mwenyezi Mungu atafungua riziki. Tutapata riziki, tutapata mapesa, tutapata afya, tutapata kila kitu tunachokitaka. Ndugu yangu Muislamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kila siku Waislamu wamekuwa ni wasindikizaji. Wao hawataki kuchaguliwa kuwa viongozi. Ndugu yangu Muislamu, Nabii Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Aliweza kuyapeleka haya mambo yote yakawa kwa sababu ni kiongozi. Kiongozi ni yule anayesimamia mambo. Sifa mbili kuu za kiongozi mkubwa kama rais wa nchi, lazima awe na sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza ni sifa ya uadilifu, na sifa ya pili inaitwa sarama. Al-adlu manake ni as-sarama, ndio sifa ya kwanza. Mamzujatun bil adli, kuwe na sarama iliyochanganyikana na uadilifu. Sarama ni kitu gani? Sarama ni kuwa na ukali. Mtu lazima, huwezi kuwa kiongozi, lazima uyasimamie mambo na mambo. Huwezi kuwatawala raia hawa, kuwaelekeza vizuri mpaka uwe na ukali. Lakini ukali huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka uwe umechanganyikana na uadilifu. Ni mamzujatun bil adli, uwe na uadilifu. Kwa hivyo basi, hatuna ya kuambia ya kuwafurahisha zaidi leo, zaidi ya kuambia kwamba lazima tuwe watiifu. Tuwe watiifu kwa wazazi wetu, tuwe watiifu kwa nchi yetu. Lazima tuipende Tanzania, nchi hii. Hubbul watan min al-iman, kuipenda ni katika iman, katika vitu vinavyokuongezea mambo mazuri ni kuipenda nchi yako. Lazima tuwe wazalendo wazuri. Ndugu yangu Muislamu, kila kinachofanywa katika nchi lazima tushiriki. Kama ni uchaguzi, tugombee, tuchaguliwe na sisi tuwemo. Hatuwezi kukaa nje. Halafu katika vyombo vya maamuzi sisi tunasema tunausubiri fulani, tunamsubiri fulani, tunamsubiri fulani. Hapana, lazima tuwemo. Ndugu yangu Muislamu, leo nawatakia kila la kheri. Aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah.